Alafu huyu jamaa huyo.
E bana, Simba hii leo ina gemu pale uwanja wa manispaa ya Kinondoni na inamkaribisha Namungo wauaji wa Kusini katika ardhi ambayo mara ya mwisho Simba Sports alitoa sare dhidi ya Coastal Union kabla kupoteza kwa Young Africans. E bana, Mikoi Kisugu, umetoka Mbeya na alama zako tatu, bao lako la Chef Fonda Maloni, hivi sasa unakwenda kukabiliana na Namungo. Umejiandaa vipi na unawatazama vipi wauaji wa Kusini ambao siku zote hawakupi game rahisi?
Kwanza tunaheshimu sana Namungo kwa kujua moja katika timu bora katika ligi yetu, lazima unazungumzia Namungo. Na ukileta kumbukumbu ya karibuni, Namungo ni moja klabu ambayo imesababisha nasi Simba tukose kwenda kushiriki Champions League mwaka huu kwa sababu mechi ya mwisho tulitoa suluhu ya 2-2. Naamini kama kumbukumbu itakuwa ziko sawa, kwenye dakika zaidi ya 93 walikwenda kusawazisha ile goli kwa mistake ambayo alifanya na mchezaji wetu aliyekuwa kipindi kile Kennedy Juma. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu sana Namungo, game haitakuwa rahisi. Lakini moja ya Namungo ambacho alichoongeza ugumu kumwajiri kocha ambaye mimi huwa namkubali sana na kumheshimu Juma Ramadhani Mgunda. Naamini kuna kitu kikubwa ambacho leo atakiongeza. Mechi itakuwa ngumu, lakini kwa namna ambavyo sisi tulivyojipanga, management ya Simba iko vizuri, wachezaji wa Simba wako sawa sawa, mashabiki tutakwenda kutimiza majukumu yetu. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri dhidi ya Namungo.
Matokeo yapo.
Ya, tutapata matokeo mazuri dhidi ya Namungo.
Matokeo ili awe manono akae nani? Ateba Mukwala.
Ni jambo ambalo la kitaalamu tumwachie Mwalimu Davis. Yeye ndiye atakayeamua kwamba nani aanze, nani asianze. Sisi kama mashabiki kikubwa kwenda kutimiliza tu majukumu yetu, kuona namna ambavyo tunatimiza. Na inshallah kwa taarifa ambazo ninazo, tiketi tayari imeshaanza kuuzwa. Washabiki wa Simba wanunue tiketi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuanikiza ili kuona namna ambavyo tunapata point 3 dhidi ya Namungo FC.
Siku zinaenda, masaa yanakimbia. Mechi ya 8 hii imebakia tu mechi karibuni sita saba kumaliza duru la kwanza. Mwendo wako unakuonyesha dira ipi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 24-25?
Dira sio mbaya, kwa sababu naamini katika mechi ambazo tulizocheza tumesuluhu moja, tumepoteza moja. Maana yake mpaka hivi sasa tumepoteza pointi ngapi? Pointi 5. Ligi ndio kwenda mechi ya 7 au ya 8 na kwenda. Kwa hiyo kimsingi kwangu mimi kama shabiki au mwanachama ukiniuliza, dira nzuri, kwa sababu unajua mwanadamu siku zote wanapenda kusema kila mwanadamu anatakiwa aishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ligi bado ipo, tunaamini vijana wanaendelea kupambana, tunaamini kuna watu watafungwa, tunaamini kuna watu watashinda, lakini mwisho wa siku baada ya ligi kuisha ndio tutajua. Lakini dira ya Simba kuona namna ambavyo Simba tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Wapo ambao walizungumza kupoteza kwa Young Africans, sare ya Coastal Union, tayari kuna kila dalili za Young Africans kuendelea kuwa bingwa kwa msimu wa 24-25. Kwako unaungana nao mkono ama we mtazamo wako upo tofauti?
Mitazamo yao siwezi kuingilia, lakini mimi naamini kwamba hii ni ligi na naamini mpira una matokeo. Kwa hiyo wao kama wameshakuwa watabiri kuona namna ambavyo kinachokuja kitabiri, basi inshallah waendelee kutabiri. Lakini mimi singi yetu, taratibu yetu, mipango yetu, target yetu bado iko pale pale. Tuendelea kupambana, mwisho wa siku malengo ya Simba yakienda kutimia kwetu itakuwa jambo la heri.
Malengo ya Simba yapi sasa?
Kuchukua ubingwa wa NBC, kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup, kwenda kufanya vizuri ikiwezekana inshallah Mungu kimpendeza kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Hiyo ndio malengo yetu.
Ubingwa mnabeba?
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tunajipanga tuna uwezo wa kubeba.
Mna uwezo, sio mna uhakika wa kubeba.
Kwa sababu uhakika siku zote kuna jitihada na kuna kudra. Sisi kama wanadamu bado tutasimama kwenye jitihada. Sisi kama wanadamu tutasimama kwenye kuamini. Lakini sisi jitihada zetu, kuamini kwetu hakutaweza kufana kudra mpaka inakwenda kufanyaje? Inaamua. Na ndio maana sisi Waislamu tunaishi katika kuamini kheri minallah, shari minallah. Jambo la kheri linakuwa la Mungu na jambo baya linakuwa la nani?
Saidie la binadamu.
La Mungu.
Kwa hiyo bado vita ngumu.
Inshallah, vita ngumu, vita sio nyepesi. Tunaendelea kupambana sisi.
Yanga bingwa.
Sawa kwa maneno yako. Sawa kwa maneno yako.
Sio maneno yangu, yani mimi nanukuu kwa sababu wana Simba pia wanakiri, yani wana Simba wanakubali.
Wewe ndio umesema. Kama una nukuu Jafeti, kama una nukuu Jafeti, rudia ambaye anakwenda kutenda hiyo kudra.
Kila mtu ni rafiki wa Mwenyezi Mungu au wewe Mwenyezi Mungu.
Basi kama rafiki wa Mwenyezi Mungu, sema Simba bingwa ndio ambacho mimi nakihitaji kusema, sema hivyo.
Simba bingwa.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupokea dua lako.
Na wewe unaona Simba ni bingwa?
Inshallah ndio naona Simba bingwa.
Sasa tayari umeshatabiri?
Sawa.
Sasa mbona ubashiri, mbona ubashiri, mbona waliobashiri sasa kwa Yanga umebashiri kwa Simba?
Lakini nimetabiri kwa nani? Nimebashiri kwa nani? Nimebashiri kwa nani? Basi inshallah Mungu atapokea dua langu, Simba atakuwa bingwa.
Kwa ni kosa kwa wale wana Simba ambao wamebashiri kuwa Yanga ni bingwa?
Ni kosa?
Kwa wana Simba waliobashiri Yanga ni bingwa,
Nenda kaulize wenyewe uliowauliza hao. Mimi nimejibu kile ambacho ulichoniuliza.
kwamba Simba bingwa.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataenda kuwa bingwa na jitihada zilizokuwa. Kwa sababu anasema siku zote Waarabu wa mustajidin wajada, kila mwenye jitihada mwisho anafanyaje? Kupata.
Kwa jitihada za Simba msimu huu unaona kabisa zinakwenda kuwapa
Yaani hilo jambo halina pressure, jambo halina mashaka. 24 25 ligi ya NBC. Ligi itakapokwenda kuisha, Simba Sports bingwa.
Sasa kwenye jitihada za Simba kwa nini umekuwa unalia sana na waamuzi? Kila Mikoi anapohojiwa waamuzi. Jana nimeona mahojiano yako waamuzi. Huku Mikoi itatoka lini? Kwa sababu jitihada Simba mnazo. Sasa kwa nini msiache zifanye maajabu ya Simba kuwa bingwa?
Mungu ameumba vitu viwili. Ameumba haki na ameumba dhulma. Mungu akatoa nafasi pindi unapoviona hivyo vitu, ukiona dhulma kemea, ukiona haki izungumzie. Wewe mwamuzi Simba na Yanga, uliona mwamuzi nani wewe mwandishi Simba na Yanga? Uliwahi kuona kwamba mwamuzi alikwenda kutenda haki sheria 17 ametafsiri vizuri? Na ukijibu hapo na ukijibu nisikilize swali langu.
Makosa ya kibinadamu.
Nisikilize. La kwanza makosa ya kibinadamu tunakubali.
Makosa ya kibinadamu.
Ya pili hajaona bahati mbaya. Ya tatu itakuwa nini? Maliza.
Mapungufu.
Hajaona. Mimi huwa siku zote nasimama kwenye haki na mimi siku zote nasimama kwenye batili. Nilichokiona kama batili lazima nizungumze kwamba pale sheria 17 hazikwenda kutafsiriwa vizuri.
Vizuri.
Na hii yote wenye akili timamu kama mimi wanakubaliana na mimi. Ukimwona mtu anapinga ana mashaka katika mtazamo wake.
Kwa Simba ni bora inadhoofishwa na maamuzi ya waamuzi.
Yawezekana hivyo. Yawezekana.
Yaani wewe una uhakika kwamba Simba ni bora?
Yawezekana.
Yawezekana kuwa Simba ni bora.
Wewe umesema yawezekana Simba inazoofishwa na waamuzi. Si ndio swali uliouliza? Mimi nakwambia inawezekana.
Kwamba waamuzi wanadhoofisha.
Ulivyosema wewe nikasema inawezekana.
Sasa kwa mwendo huo ubingwa unao kweli?
Inshallah ubingwa upo. Kwa sababu sisi tunajua vita, namna ambavyo tulivyopambana, kila siku tunajua namna ambavyo kutafuta silaha nyingine, tunaangalia namna ambavyo ya kujipanga ili kuona namna ambavyo mambo ya Simba yanakwenda vizuri na kwenda sawa sawa.
Wapinzani wako, watani wako Young Africans wao wanaendelea kuhesabu unbeaten mpaka hivi sasa toka ligi imeanza wanakwenda kucheza mechi yao ya saba, hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa. Djigui Diarra na clean sheet, achilia mbali Pimpini Musa Kamara Spiderman ambaye alikuwa akilinganishwa na Djigui Diarra tayari amesharuhusu idadi kadhaa ya mabao. Unatazamaje kwenye eneo kama hilo, licha kuwa wanapata idadi ndogo ya mabao lakini eneo lao la ulinzi linaonekana kuwa imara zaidi?
Jafeti, viko vitu vya msingi uliza. Leo unapokwenda kusema kwamba hajafungwa, sema basi na mastreka wao hawajawahi kufunga. Hilo ndio jambo.
Mzize kafunga.
Ana goli ngapi?
Ana goli moja. Clement.
Nitajie striker wao mwenye goli mbili.
Hayupo mwenye goli mbili.
Valentin Mashaka ana goli ngapi wa Simba?
Ana goli mbili.
Amecheza mechi ngapi?
Ana mechi chache kama sio tatu mbili.
Kati ya Valentin Mashaka na mastreka wa Yanga nani striker bora? Kwa mujibu wa maelezo yako. Twende tukajadili hivyo vitu. Twende tukazungumze tena katika mastreka tunazungumza, wako mastreka wametoka nje ya nchi wanalipwa hela nyingi. Hawa akina Dosa wanalipa kadi, analipwa mtu zaidi ya milioni 20 kwa mwezi, ana mechi 8 goli hana, maana mlingoti hajagongesha. Kwa nini hamsemi mkawatetea wale hela zao zikatumika vizuri?
Sasa wewe ndo unawasemea kwamba Dube, wewe Dube unamuonaje?
Ngoja nikwambieni. Yaani ukweli semeni. Nyi kazi yenu Simba, Simba, Simba. Mbona kuna madhaifu mengi kwa watani hawa hamzungumzi? Wewe unastreka Dube akiwa na goli mbili mimi nimpigie niruke kichwa chule mpaka Mbagala anazo.
Utaweza kuruka hapa na Na ndio maana umesema utaruka kichwa.
Anazo. Yule mwingine anakula zaidi ya milioni 30 kwa mwezi hela anazolipa wale kodi. Yule kutoka Uganda anamuita nani anakimbia kama mwizi wa simu nani yule?
Nani huyo toka Uganda?
Yule kutoka Uganda nani striker wao yule?
Haona striker wanaotoka
Zambia. Musonda na goli ngapi?
za msimu jana msimu huu.
Mungu yako mambo, zungumzeni ukweli waandishi, ili kuona namna taswira mpira. Mimi wanasema kila siku kuna muda wengine usaidieni mpira huu. Nyinyi mnakimbilia tu Yanga hajafungwa, sawa Yanga hajafungwa. Semeni basi na masweka Yanga hawafungi. Alafu tuweke mjadala wa watu hawafungi inakuwaje?
Dosa amewakumbusha wazee hapa kwamba wanatakiwa wakae waangalie nini kipo nyuma ya pazia.
Dosa na akili timamu anaipambania hela yake, anaolipa kodi, analipa nani kadi. Wewe huwezi kwenda kumlipa Baleke zaidi ya milioni 36, alafu ligi nzima goli hata mwamba hajagongesha.
Jean Otos. Lakini kuna kina Chama hapa wanafanya ya kwao.
Masweka shehe. Mpira umegawanyika kwenye system yake. Mpira umeumbwa katika eneo ambalo kila mmoja eneo lake, japokuwa kila mmoja akifunga timu inapata matokeo, lakini kuna ile energy ambayo inatengenezwa kuona namna nani mwenye jukumu hili. Hakuna striker wa Yanga sema duniani kote, labda wanaweza kufunga goli nyingi kesho kutwa kwa sababu wanacheza na kaka yao, baba mmoja mama mmoja, tajiri mmoja, akitoa huku 100 na huku anatoa 100.
Yupi huyo? Yupi huyo? Yupi huyo?
Coastal Union na Yanga wanavaa nembo moja hapa na maandishi matatu.
Ni familia?
Ama maandishi matatu wanacheza kesho.
Kwa ile familia.
Labda ndio naweza kuona mastrika wa Yanga anapata goli nyingi. Na wasiwasi kuna mtu anaweza kufunga hatitiki kesho. Sasa naomba tu mzee nenda tuondoe aibu hii.
Unadhani linaweza likawa ni ngoja kwanza Mikoi.
Hapana, kikubwa tumshukuru Mungu. Mimi
Linaweza likawa ni eneo hivi sasa ambalo linamuumisha kichwa Miguel Gamondi kwa namna
aliumizi kichwa kwa sababu wanajua namna ya kufanya kupata matokeo.
tofauti na kucheza.
Gamondi yeye ameshawahi kusema juzi, amesema hakuna mwana Yanga yote mwenye akili timamu atakayelipinga hili. Kwenye press yake baada ya mechi ya Simba na Yanga kwisha, Gamondi anasema nimetembea katika Afrika kwenye mechi nyingi, kwenye dabi nyingi nimeona, lakini sijaona dabi inayochezwa nje na mambo ya ajabu kama hayo.
Akasema naam.
Kuongea Gamondi sio mimi. Kwa hiyo hao wanajua mipango. Kasema Gamondi
Kwamba kuna vitu vingi vinachezwa nje.
vingi nje, na ndio maana leo unasimama katika watu Yanga bwana hawajafungwa.
Rafu nyingi.
Nenda kaulize Yanga kweli hawajafungwa, tunakubali. Masweka yao wanafunga
Kafunga Mzize.
goli ngapi?
Goli moja.
Mukwala na goli shehe.
Betri inamaliza.
Mukwala goli analo moja.
Anamaliza betri huyu, anamaliza betri huyu.
Sijui nijibu, mpe mwana ajibu. Huyu ndio mzuri. Jibu shehe.
Huyu ana lolote. KISUGU.
Bwana, mimi niwashukuru na niwaombe sana wana Simba, tukutane leo katika uwanja wa KMC.
Bwana KISUGU tafadhali bwana, usiondoke bwana. KISUGU bwana.
Mimi na mambo yangu.